Nishawahi kutokezea hii kesi hapo Mwera polisi, miaka hiyo ya 68 sijui au 67. Kuna mtu mmoja alikuwa anaonekana ni mstaarabu, ana heshima, anatoka toka zake Kiboje huko, anakuja zake mjini na kikapu chake mwenyewe, juu huweka vitabu viwili vitatu na mtasbihi. Akipita hafanyiwi mashaka, anaonekana shehe. Lakini si unajua watu wa mizengwe hufanyishiana, wamedhulumiana huko kwenye mauziano, wakamchoma bwana, kuna kikapu fulani, afande fulani kikague vizuri kwenye gari fulani kinakuja, humo mna mzigo. Ilipofika gari Mwera imesimamishwa, afandi kapekua mizigo mpaka akaja kwenye kile kikapu, kafungua fungua chini kakuta puto za gongo. Akauliza, kikapu cha nani? Ustazi kimya, mwenyewe mzigo huu nani? Akaomba kwenda chooni, kumbe kasepa, katoroka kaenda zake. Sasa siku nyingi hupita kwa sababu ya muonekano. Makafiri ndo huwa wanafanya hivyo. Sasa usijifiche kwenye jina la Mungu, usijifiche kwenye kivuli cha dini ukaitia dini kasoro wakati wewe si mtu wa dini, ni kosa. Na hawa walikuwa wanafanya mambo ya kidini matukufu, wanayaingiza kwenye ratiba zao, halafu wakapanga na kupangua, wakaongeza na kuzidisha kama wanavyotaka wenyewe au kupunguza kwa maslahi yao ya kidunia. Wakaambiwa wanafanya ziada kwenye ukafiri. Unapangua kalenda ili jambo lako baya litimie. Kaannahum yastaqriduna hurmata shahrin li shahrin ghairihi, kama kwamba mchezo waliokuwa wanaucheza wanaukopa ule utukufu wa mwezi huu, siku hizi 2 3 au 10 15, hizi tukufu tunazikopa, tunauondosha ule utukufu wa siku hizi, tutakuja kuulipa kwenye mwezi ujao kuanzia tarehe fulani kwenda mbele. Yani wanayatwisti mambo Mungu kesha yaratibu, lakini yawiane na mipango yao wenyewe ya kawaida. Kwa zile siku fulani tukufu wanazikopa, wanaziondosha kwenye utukufu, wanasema tutakuja kuzilipa kuanzia tarehe fulani, ndo tutaanza kuhesabu utukufu kwenda huko mbele, wakati mambo yao yashatimia. Farubama ahallu almuharram, inawezekana wakauhalalishia mwezi mtukufu wa Muharram ambao ndo mwezi wa kwanza wa mwaka. Waharamu Safra, wakaja wakauweka utukufu wake kwenye mwezi wa mfunguo tano. Mfunguo nne Muharram ni mtukufu, lakini wana haja nao kufanya mambo yao, watauondosha utukufu wa Muharram waje wauweke kwenye mwezi wa mfunguo tano Safar. Yani wanapangua wanavyotaka tu. Sasa kalenda hiyo inaendaendaje? Kwa mfano nyewe wenyewe mkiangalia. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hivyo wakati wa ujahilia. Yukmalu fil ami al-arba'ati al-ashhuri muharramati, wanaweka ratiba au utaratibu utakaoonekana ile miezi mitukufu minne ndani ya mwaka imepatikana sawa sawa. Si siku fulani tu ndo tukufu, tutaziakhirisha ndani ya kipindi hiki. Siku hizi tutakuja kuziweka utukufu wake kwenye mwezi ujao, kwenye mzunguko wa mwaka, zile siku tukufu zote ziwe zimepatikanwa. Sasa inawezekana kwa mfano Waislamu waseme Ramadhani ya mwaka huu bwana imekuja kipindi kibaya cha jua kali, tuleni kwanza, lakini tutakuja kuifunga mwezi Juni kutakapokuwa na baridi baridi kidogo. Mungu anakubali hivyo kweli? Ramadhani ishafika, lakini sasa hivi ngangari, joto jingi, tuleni bwana. Wakubwa waseme tuleni, tunyweni, tustarehe, Hizi siku tutakuja kuzifunga msimu wa baridi. Mungu anataka mumrekebishie kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa wakati huo wa ujahil wanafanya washirikina mambo kama hayo. Yudhallu bihi alladhina kafaru, kwa mpango kama huu wa kubadilisha kalenda, wale makafiri toka hapo makafiri, lakini walikuwa wanapotoshwa. Yudhallu biha alladhina kafaru, bihi alladhina kafaru, walikuwa wale makafiri wanapotoshwa zaidi, wanapangiwa ratiba hizi na wakubwa wao, na wao walikuwa wanaziunga mkono, wanazifanyia kazi. Yudhallu bisababihi alkafirina dalalan ala dalalihim, makafiri walikuwa wanapotozwa, wanawekwa kwenye upotovu pamoja na upotovu ambao toka hapo wanao. Yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman, mwezi huu huu wa Muharram kwa mfano, mwaka fulani wataufanyia haki yake iwe ni halali, na mwaka fulani wana haja nao wataharamisha uhalali wake, wauondoshe, waje waulipe kwenye siku nyingine. Ndani ya mwaka kalenda inabadilika badilika mara kadhaa. Yuhilluna almuharram, wanayahalalisha yaliyoharamishwa aman, mwaka mmoja. Mwaka fulani ukija wana haja nao, yale ya halali ndani ya mwaka huo watayaharamisha kwa interest zao wenyewe binafsi. Washahra aman wa shahra, mwaka na mwezi. Wa shahru alhalali, na ule mwezi wa halali, aman, wanauakhirisha mwaka fulani. Fayajaluna hadha makana hadha, wanapangua matokeo, wanajalia mwezi huu ni mahala pa mwezi ule ambao tuliutumia kwa mambo yetu, tunauweka sasa kwenye mwaka huu ndani ya mwezi huu. Wala aksu, na kinyume chake. Anaweza akasema sasa hivi tuanze mwezi mtukufu, wa uheshimu, wafanye yale yanayotakiwa kufanywa, kwa sababu ukifika huo mwezi wenyewe mtukufu wana jambo lao. Kwa ule utukufu wanaweza wakauanza kama tunavyofanya jamu takdimu na jamu taakhiri ya swala. Umefahamu eh? Umekuja mwezi mtukufu wanataka kuutumia, basi ule utukufu wake watauondosha, wauakhirishe, waje wauweke baadaye. Au kuna siku hapo mbele kwenye mwezi mtukufu wana jambo lao, utukufu wa kule mbele watauleta huku nyuma, wauheshimu kabisa, ili ukifika wakati fulani wafanye jambo lao. Ndivyo walivyokuwa wanafanya. Liwatiu iddata ma harrama Allah, walikuwa wanafanya hivi ili kuharibu yale mambo ambayo Allah ameyaweka kwenye utukufu. Wamepangua nidhamu ya siku ambazo Allah alitaka ziheshimiwe, zitukuzwe. Liwafiqu iddata al-ashhuri al-hurumi al-arba'ati, wako makini wakizitumia siku tukufu 15, hizi siku 15 watakuja kuzilipa siku nyingine zisizokuwa tukufu, waseme hizo ndo tukufu, ili idadi ya siku tukufu ndani ya mwaka ije sawa sawa. Walikuwa na umakini kiasi hicho. Fayuhillu ma harrama Allah, kwa hiyo walikuwa wanajihalalishia mambo kuyafanya ambayo Allah ameyaharamisha kwenye wakati fulani. Wanajihalalishia kufanya mambo ndani ya wakati ambao mambo hayo Allah aliharamisha, kwa sababu tu ya kusema utukufu haujaja bado, tumeuakhirisha, utukufu wa siku hizi utakuja kuanzia tarehe fulani. Wanajitengenezea fursa ya kuyafanya mambo ambayo Allah ameyaharamisha. Fayastahillu bidhalika ma haramahu Allahu, kwa utaratibu wao huu walikuwa wanayahalalisha mambo ambayo Allah ameyaharamisha, wanayafanya mambo ya makosa ambayo hawakupaswa kuyafanya ndani ya siku hizo, lakini kwa sababu tu ya werevu wao, akili zao zilikuwa zinawatuma wamchezee hadaa Allah kiasi hicho. Qala Mujahidun, mwanawachuoni Mujahidi amesema, Kana rajulun min bani Kinana, alikuwa mtu mmoja katika kabila ya Banu Kinana. Yati kula amin ila almusim, kila mwaka huwa anakuja kwenye musim. Ala himari lahu. Tukizungumza musim ni musimu wa hija, na walikuwa wanafanya hija hata kabla ya mtume kupewa utume kwa utaratibu wao wa kijahilia na ibada zao za kuabudu miungu yao ya masanamu. Kwa hiyo kuna mtu wa kabila la Banu Kinana alikuwa anakuja Maka siku za musimu wa ibada, anakuja na punda wake. Fayaqulu, akija anasema, ayuhannasu, enyi watu, inni la aabu wala ajabu wala maradda lima aqulu, inni la uabu wala ujabu, mimi ndo mwenye final say, sipingwi mambo yangu, sitiwi aibu kwenye maamuzi yangu, wala sijibiwi kwenye kauli zangu. Wala maradda lima aqulu, wala hakuna anayeweza kuyarejesha ninayoyasema. Nikisema ndo nimetoa oda, watu watekeleze. Inna qad harramna almuharram, anatanguliza statement kama hiyo, yani hakuna mtu akunyosha kidole akahoji akadadisi. Yani nina maneno nataka kusema, lakini no objection, nikishasema nimesema, ni utekelezaji tu. Inna qad harramna almuharrama, tunatoa agizo kwamba tumeuondosha utukufu wa Muharram. Yani ni statement ya serikali. Tumeuondosha utukufu wa Muharram, wa akharna Safar, tunauchelewesha mpaka kwenye mwezi wa Safar. Muharram ni mfunguo 4 kwa Kiswahili na Safar ni mfunguo 5, mwezi unaofuatia. Kwa hiyo mwezi huu wa mfunguo 4 sio mtukufu kwa kipindi hiki. Utukufu utakuja kuanza kwa mwezi unaofuata wa mfunguo 5. Thumma yajiu al-amu al-muqbil, halafu mwaka ujao anaweza akaja tena, wayaqulu, akasema inna qad harramna safar, mwaka huu tunauondosha utukufu wa Safar, wa akharna al-muharram, na tunauweka kwenye mwezi wa Muharram. Fadhalika qauluhu ta'ala, hii ndo maana ya kauli yake Allah mtukufu, liwatiu iddata ma harrama Allah. Wanapangua ratiba nzima ya kalenda ya mwaka, lakini wanaiweka katika utaratibu ile idadi ya siku tukufu ipatikane kama kawaida. Kama ni miezi 4 kamili, itakuja miezi 4 vile vile kamili ndani ya mwaka, lakini ziko zimepanguka panguka hivi. Zuyina lahum suu a'malihim, hawa watu wamepambiwa na shaitani matendo yao maovu, wenyewe wanayaona ndo mazuri, wanajiona wako sawa. Zuyina lahum, wamepambiwa watu hawa suu a'malihim, matendo yao mabaya, wenyewe wanayaona mazuri. Zayyana shaitanu lahum a'malahum alqabiha, shaitani kawapambia matendo yao haya mabaya, hata hasabuha hasanatan, wenyewe wakajiona wako sawa, wanafanya vizuri tu. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, na Allah huwa kwa kawaida hawaongozi watu makafiri. Wanajiona wako sawa, lakini hata kama wao watajipasisha na kujiona wako sawa, Allah hatowachukulia kuwa wako sawa. La yahdihim, kwamba walioyafanya wakajiona wako sawa, yeye Allah hatoyatambua kuwa yako sawa akawalipa. Kwa sababu waja wangu kumbe wana akili, wajanja sana, nimekubali walichofanya. Hapana, Allah hafanyi hivyo. Hayakubali mambo ya ovyo yanayofanywa na watu makafiri. La yurshiduhum ila tariqi saada, ingawaje wenyewe wanajiona wamepatia, lakini Allah hawachukulii kuwa wameongoka kwenye njia ya sawa, hawafanikiwi kwenye yale wanayoyalenga, hawahesabiwi kuwa wamefanya kheri.
Wamekufuru. Imefahamika vizuri. Kwa leo inshallah zinatosha hizo aya mbili, ila narudia tena tafsiri ya neno kwa neno kama dasturi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Inna iddata shuhuri inda Allahi, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah, ithna ashara shahran, ni miezi 12. Mwaka mmoja una idadi ya miezi 12. Fi kitabillahi, iko hivyo kwenye kitabu cha Allah Lauhul Mahfudh. Yauma khalaqa samawati wal arda, nidhamu hii imeanza tangu siku alipoanza kuumba Allah dunia, mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurumun, katika hiyo miezi 12 imo minne mitukufu. Miongoni mwa miezi hiyo 12 imo minne mitukufu. Dhalika dinu alqayyimu, hiyo ndo dini ya sawasawa, huo ndo mpango ulio sawasawa aliyoupanga Muumba. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, kwa hivyo kwenye miezi mitukufu msizidhulumu ndani yake nafsi zenu kwa kufanya yasiyofaa au kudharau yale yanayotakiwa. Yote ni dhulma. Kuagizwa jambo ukazembea ni dhulma, au kukatazwa jambo ukalifanya ni dhulma pia. Waqatilul mushrikina kaffatan, na unganeni kuweni wamoja katika kupambana na washirikina, enyi waumini. Kama yuqatilunakum kaffatan, kama wao wanavyoungana wakapambana na nyinyi kwa umoja wao. Waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, na muelewe kwamba Allah yuko pamoja na wacha Mungu. Akisema shikamaneni, hiyo ni order. Ukisema mie siwezi kushikamana na fulani, haya ni mawazo yako tu, na si lazima yeye ayakubali, anayakataa. Tumesoma vizuri tuliposoma Suratul Asri na aya nyingi zinazozungumza subira. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah yuko pamoja na wenye subira. Subira inataallaki na mambo manne. Ili uwe ni miongoni mwa wenye subira, unatakiwa uonekane una taa ya kudumu kwenye yaliyoamrishwa. Yote yaliyoamrishwa yanakuhusu wewe, si muumini, tekeleza tu amri, hata kama nyingine ni ngumu, unaona, tekeleza. Pili, subira inataallaki na kudumu katika kuacha yaliyokatazwa. Hata kama kuna mambo unayapenda ushayazoea, yamekatazwa, hayatakiwi, wewe uache tu. Ni subira nayo hiyo, kuvumilia, kujizuilia na jambo ambalo nafsi yako inapenda ni subira kwa ajili ya Allah. Tatu ni kusubiri kwenye tabia zetu wenyewe kwa wenyewe binadamu, kwa sababu ninamchukia fulani kwa tabia yake, simpendi, lakini kuna maeneo hutakiwi kutengana naye. Yakija masala majukumu ya kiimani na taa, humpendi sawa, lakini yuko kwenye safu moja na wewe kwenye majukumu ya kiimani. Mshambi wa wala tafarraku, msifarakane. Subiri, humpendi lakini subiri, ubaki kwenye utaratibu, vumilia. Subira ina malipo. Na la nne ni kusubiri kwenye masaibu, yale yanayotuzukia kila siku hatuyapendi, kuumwa, kufilisika, kupata ajali, kufanyaje, hakuna anapenda. Lakini Allah akishakukadiria likija likikufika katika masaib, isiwe ni sababu ya kukufuru, kutetereka kiimani, kuzembea kwenye majukumu ya kiibada. Ubakie kwenye utaratibu kama kawaida, pamoja na kwamba una jambo gumu limekufika. Ndio subira hiyo. Sasa ukisema mimi siwezi kukaa na akina fulani, wakati hakuna sababu ya msingi ya kiimani ya kufanya ufarakane naye, wewe ndio unakuwa unakosea sasa, na Allah hakuongozi kwenye mafanikio. Imani ghali, na kama Mtume alivyosema, ala inna silata Allahi ghaliyatun, Eleweni, bidhaa ya Allah ni ghali. Bidhaa ya Allah aliyoinadi kwetu ni pepo yake. Ina masharti wala sio magumu, lakini yanakuwa sisi tunayafanya magumu, yanatushinda. Umwinyi wetu unatufanya tukose radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndo hali. Waqatilul mushrikina kafatan, pambaneni na washirikina mkiwa mko wamoja, mmeshikamana. Kama yuqatilunakum kafa, kama na wao wanavyopambana na nyinyi wakiwa wamoja, wameshikamana. Shikamaneni pamoja kwa ajili ya Allah. Waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, na tambueni kwamba siku zote Allah yuko pamoja na watu wacha Mungu wanaofuata utaratibu wake. Innama nasiu, hakika kupangua kalenda, kuharibu utaratibu mzima wa kalenda ya mwaka. Ziyadatun fil kufri, hii ni ziada kwenye ukafiri. Toka hapo mshakufuru, mnazidi kujizonga kwenye ukafiri. Yudallu bihi alladhina kafaru, wanapotoshwa kwa utaratibu huu wa kupangua kalenda wale watu waliomkufuru Mungu. Wanazidi kupotoshwa kwa kuwatii viongozi wao waovu, wakawapeleka kwenye shari zaidi. Yuhillunahu aman, wanahalalisha mwezi mtukufu mwaka mmoja. Wayuharimunahu aman, na wanauharamisha utukufu wa mwezi mwaka mwingine. Kipindi fulani wanaukubali, wanauweka nafasi yake. Kipindi kingine wanasema tuuondoshe, tutakuja kulipa muda ujao. Liwatiu iddata ma harrama Allah, wanaondoa na kuja kulipa ili waweke idadi ya siku walizozitukuza Allah ziwe sawasawa ndani ya mwaka, lakini hazikai sawasawa kwenye mtiririko wa siku. Fayuhilluna ma harrama Allah, wakitumia fursa hii kuyahalalisha mambo ambayo Allah ameyaharamisha au kuyaharamisha ambayo Allah ameyahalalisha. Zuyina lahum suu a'malihim, wamepambiwa matendo yao maovu, wenyewe wanayaona mazuri. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, na Allah hawaongozi watu makafir. Unakataa utaratibu wake, halafu unapanga wa kwako mwenyewe, unauona mzuri wako na unasema Allah ataupenda pia na yeye. Hawezi kuupenda wewe, ufate anavyotaka yeye, sio wewe umpangie jambo useme bila shaka hili Mola wangu atalipenda. Inna iddata shuhuri inda Allahi, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah, 12 shahran, ni miezi 12, fi kitabillahi, katika kitabu cha Allah. Yauma khalaqa samawati wal arda, tangu siku alipoumba mbingu na ardhi. Utaratibu uko hivyo. Minha, katika miezi 12, arbaatun hurumun, kuna minne mitukufu. Dhalika dinu lqayimu, huo ndio mwenendo wa sawasawa katika mpango wa Allah. Fala tazlimu fihinna anfusakum, kwa hiyo chonde chonde kwenye miezi mitukufu musizidhulumu nafsi zenu. Waqatilu lmushrikina kaffatan, pambaneni na washirikina mkiwa mko wamoja, shikamaneni katika kupambana nao. Kama yuqatilunakum kaffa, kama wao wanavyopambana na nyinyi wakiwa wako wamoja. Waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, na eleweni Allah yuko pamoja na wacha Mungu. Innama nasiu ziyadatun fil kufri, kupangua kalenda ya mwaka ni ziada kwenye ukafiri. Yudallu bihi alladhina kafaru, utaratibu wa kupangua kalenda kwao huwa wanapotoshwa waliomkufuru Mungu. Yuhillunahu aman, wanauhalalisha utukufu wa mwezi ndani ya mwaka mmoja. Wayuharimunahu aman, na wanauharamisha utukufu wa mwezi husika kwenye mwaka mwingine. Liwatiu iddata ma harrama Allah, ili waweke ratiba ya siku alizoziharamisha, ya siku alizozitukuza Allah ziwe sawasawa. Fayuhillu ma harrama Allah, wanatumia utaratibu wao huo kuyahalalisha mambo ambayo Allah ameyaharamisha. Kasema mwezi huu msipigane, lakini wao wanataka wapigane. Wanasema sababu nini? Ni utukufu. Utukufu tunauakhirisha, tutakuja kuuweka mwezi ujao. Sasa hivi wacha tufanye letu kwanza.
Fayuhillu ma harrama Allah, wanapangua ili wahalalishe yale ambayo Allah ameyaharamisha. Zuyina lahum suu a'malihim, wamepambiwa matendo yao mabaya, wenyewe ndo wanayaona mazuri. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, na Allah hawaongozi watu makafir. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.